Karibu katika YouTube chaneli yetu ya Kifanga TV. Leo tunahitimisha simulizi ya Mtoto wa Shetani, yaani tunafikia tamati, sehemu ya mwisho. Simulizi bora iliyotungwa na mtunzi mahili Ali Ayubu Katalambula, na msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami DTZ. Ilipoishia siku ya jana, mtakatakatwa na mapangwa siku si nyingi. Hata hivyo watu wamestai tu kwa kuwa ninyi ni rangi nyeupe, alizungumza yule mzee wasiyemjua hata jina lake ni nani. Nguvu ziliwaisha Somuiye Kohil na Shirikodani. Maneno ya mzee yalitoa tafsiri ya ugumu wa jambo lile. Sasa tuendelee, turudi kwa Sofia. Sofia aliendelea na kulia, aliendelea na majuto ya kuzaliwa. Alishtushwa na sauti ya mwanaye Sunday ambayo ilimrudisha katika fikra zake. Sunday alikuwa akakamatia kisu chenye kutapatapa damu, huku mkono wake wa kushoto akiwa akashika kichwa kilichochinjwa. Kilikuwa ni kichwa cha mzee Warioba. Ajabu, kichwa kilikuwa kikikapua macho yake na midomo ikiwa inamung'unya mung'unya vitu fulani visivyoeleweka. Kitendo hicho kilifanya akili yake ikumbuke tukio la miaka 10 iliyopita, ambapo kwa mara ya kwanza alikutana na tukio hilo katika jumba bovu alilokuwa amejikinga na mvua kubwa ya mawe, ambapo tukio lile ndilo lilipelekea kuharibika kwa mtiririko mzima wa maisha yake. Alijiburuta kwa makario taratibu akirudi nyuma, akiwa ni mwenye mashaka makubwa ya kifo. Sunday alimsogelea pia taratibu. Sofia alianza kupiga kelele kali. Ajabu, sauti yake haikufika umbali japo hata mita 2 tu. Sunday alizungumza vitu fulani visivyoeleweka, na mara Sofia akawa ni kama mtu aliyefungwa kamba. Hakuweza kujitikisa wala kufanya chochote tena. Alibaki akitokwa na lundo la machozi ya huruma. Hata sauti kinywani mwake haikumtoka tena. Sunday alisogea karibu kabisa na Sofia, akiwa tayari kuchinja shingo ya Sofia. Kwa nguvu alipitisha kisu katika shingo ya Sofia, lakini wapi, si damu wala lolote lililoonekana katika shingo ya Sofia. Sunday aliamaki. Zilisikika ngurumo za kishetani za kutisha. Sunday alizungumza maneno mengine yasiyoeleweka akiwa amefumba macho yake, kisha kwa nguvu alichinja tena shingo ya Sofia, lakini bado hali ilibaki kuwa vile vile. Ghafla Sofia alisimama mithili ya mzimu. Alitoa miungurumo ya ajabu, mwili wake ukiwa umefura kwa hasira. Alimkamata Sunday kwa mkono mmoja shingoni, kisha akamnyanyua juu akiwa amemkaba kisawasawa. Puu! Alimbamiza chini. Sunday alitoa miungurumo kama paka shume. Yeye pia alivimba mwili mzima, macho yalibadilika na kuwa kama ya paka, makucha marefu, makucha marefu ghafla aliyatoa katika vidole vyake. Alimrukia kama swala, lakini Sofia alikuwa ni mwepesi ajabu. Alimdaka kama manula anavyoidakia simba awapo langoni. Kwa mikono miwili alimkamatilia katika mataya ya midomo yake, mkono mmoja ukiwa umemkamata taya ya juu, wakati mwingine ukiwa umemkamata taya ya chini. Kwa nguvu za ajabu alimtanua, akamtanua, akamtanua tena. Kwa muda wa dakika moja tayari Sunday alikwenda kumsalimia baba yake kuzimu. Wakati huo wale wafuasi walikwisha nyanyua vichwa vyao, walikuwa wakishuhudia mpambano mkali baina ya mama na nabii wao, mtoto wa shetani maarufu kwa jina la Sunday. Hali ya hewa mle ndani ilibadilika. Ilikuwa giza kubwa na upepo mkali ukiwa haujulikani unatokea wapi ulianza kuvuma. Sasa ilikuwa ni vurumai mle ndani. Kila mtu alianza kutafuta mlango wa kutokea. Kwa muda wa dakika 10 hali ilirudi katika hali ya kawaida. Sofia alikuwa ameanguka chini akiwa hana fahamu, huku mwili wa Sunday, mtoto mzuri wa sura na mbaya wa roho, ukiwa umelala chini tayari kuwa maiti. Hapakuwa na mtu mwingine tena mahala pale. Watu wote walikwisha ingia mitini. Palikuwa na ukimya, ni sauti ya mishale ya kuhesabu sekunde ya saa ya ukutani pekee ndio iliyosikika. Baadaye kidogo zilisikika nyayo za watu waliojongea mahali pale. Naam, walikuwa ni kina Ompur, Shirikodan, Somya Koil, Aljun Kumal na Sunday Kapoor. Walionekana ni watu waliokuwa katika maombi mazito mno, maana walifunga kwa kuomba kwa imani zao kuhakikisha vita hii ya mtoto wa shetani wanaishinda. Siku hii ilikuwa ni siku ya furaha, tena ya furaha kubwa katika hekalu la ibada ya dini ya Hindu.
Ilikuwa ni shangwe, nderemo na vifijo wakati mwanamke mkombozi alivishwa mitandio miwili. Alikaa mahala pale mbele kabisa palipo na sanamu ya Shiva, mungu wa dini ya Hindu. Hakuna mwingine, alikuwa ni Sofia. Ni yeye pekee aliye Mwafrika, lakini heshima yake ilikuwa ni kubwa pasina kifani. Ilingojewa kwa hamu hotuba kutoka kwa Somuya Kohil. Kila Muhindu alikuwa na shauku ya hilo. Imani yao ilijengeka mioyoni mwao maradufu. Muda uliopangwa kuzungumza sasa ulitimia. Somuya Kohil alisogea mahali pale mbele ambapo kila mtu angeweza kumuona vizuri. Alianza kuzungumza maisha mazima ya Sofia. Alizungumza kila kitu kuhusu visa na matukio ambayo Sofia amekutana nayo, lakini pia alieleza hata namna alivyomuokota Sofia katika vibaraza vya maduka yake akiwa hoi na mtoto wake mchanga. Mwisho alieleza namna walivyoingia katika majukumu mazito ya kumtafuta huyo ambaye ni mkombozi wao, mama wa mtoto wa shetani, ambaye pekee ndiye angeweza kumdhibiti mtoto wake. Walihangaika bila mafanikio, huku akiwa hata mmoja kati yao mwenye kujua kama Sofia ndo muhusika. Alisimulia namna walivyokata tamaa wakiwa katika kijiji cha Geko na kukata shauri ya kurejea Kigoma kwa ajili ya kupanga mikakati mingine. Ilikuwa ni hata baada ya kukutana na babu kizee ambaye aliwatahadharisha juu ya jambo lile wanalokwenda kulitafuta katika ukoo ule wa Lambulekata pale kijijini. Ilibidi waanze safari kuelekea kituo cha treni kwa ajili ya kuondoka. Kama sio kibaka, basi kila kitu leo kingebaki kuwa historia, alisema Somuya Kohil, huku akimtupia jicho Shilikodan ambaye alitikisa kichwa, uso ukiwa makini kukubaliana na maneno ya Somuya Kohil. Wakati tukiwa tunaelekea station, ghafla tulipigana kikumbo na kijana aliyekuwa akikimbia mbio huku akiwa amekwiba begi. Begi lake lilianguka na kuangusha kijitabu kidogo cha njano. Yule mwizi alisimama upesi na kubeba mzigo wake huo, kisha akachoropoka na kukimbia, alisema Samuya, watu wote wakiwa wamekaa kimya. Ni sauti yake pekee ndiyo iliyobadilisha hisia za watu mle ndani na jumba la ibada. Kava la juu la kitabu liliandikwa The Voice from Hell. Ndani ya kitabu ndimo tulipata siri zote na kile kitu kilichomuhusu mtoto wa shetani na mama yake, na hata mipango yote iliyotakiwa kufanyika. Mipango yote iliyotakiwa kufanyika siku chache kutoka siku hiyo hiyo, alisema Somuya Kohil. Alisimulia hata namna walivyofuatilia maskani ya waasimu wao katika jumba la Shattuck Tower, ambapo kwa uchunguzi wa kina waliweza kugundua kila kitu kilichokuwa kinaendelea katika orofa ya 4 ya jengo. Walipanga chumba jirani na ukumbi ule wa kina Sunday na kuanzisha maombi ya nguvu mbele ya sanamu ya Shiva, wakimwombea Sofia nguvu ya kuweza kupambana na mtoto wa shetani ambaye ni mtoto wa kumzaa kijana Sunday. Furaha iliyokuwa katika maisha ya Sofia sasa ilirejea. Kila siku kwa Sofia ilikuwa ni kama sikukuu. Yote yaliyotokea katika maisha yake yalibaki kuwa historia. Sasa ni kiasi cha miaka 4 ilipita. Sofia alikuwa ni muumini safi kabisa wa dini ya Hindu. Yeye na mumewe mpya, kijana mtanashati mwenye asili ya Kiasia aitwaye Dupapita. Siku hii walikuwa wakifanya sherehe ya siku ya kuzaliwa mtoto wao, tena mtoto wa kiume waliyempa jina la Sail, ambaye alifikisha miaka 4. Aliishi maisha yale ambayo binadamu anatakiwa aishi. Hakuisha kumwombea kwa Shiva marehemu mtoto wake Rehema na hata mchumba wake wa zamani Ali, ambao wote walikwisha tangulia mbele za haki. Simulizi yetu ya mtoto wa shetani leo imefika tamati. Jambo la kujifunza ni kwamba muamini Mungu na umtegemee Mungu kwa kila jambo. Wanadamu wamekuwa na mambo mengi kweli kweli. Wengine ni marafiki, wengine ndugu zetu, wengine majirani na tuko nao karibu kabisa. Hao ndio wabaya ambao wao wanatamani kuona wewe ukiharibikiwa ili wao wafanikiwe kwenye mambo yao. Hivyo ukimwacha Mungu, amini ya kwamba utakutana na mambo mazito ya dunia. Sina maana ya kukutisha, ila nakukumbusha tu, katika imani yako muamini Mungu, umwabudu Mungu na umshirikishe kwenye kila jambo. Nadhani hilo ndo funzo tunajifunza kupitia simulizi hii ya Mtoto wa Shetani, simulizi bora iliyotungwa na mtunzi mahili Ali Ayubu Katalambula, na msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo. Kwenye Facebook, Instagram na Twitter unaweza ukanipata kwa jina la Gami DTZ.
Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.